Unajiuliza ni kwa nini sasa hivi unatoa mkojo ambao unachanganyikana na damu. Ipo hivi, kawaida tezi dume inavyoendelea kuvimba na kupanuka huwa inaziba mishipa midogo ya damu, na wakati mwanaume anayepitia changamoto hii ya uvimba wa tezi dume huwa anajikuta anatumia nguvu kubwa wakati wa kuanzisha mkojo. Sasa kile kitendo cha kuwa anatumia nguvu, anaweza kujikuta ile mishipa imepasuka, na ndio maana wakati wa kukojoa mkojo unaweza ukawa unatoka ukiwa mwekundu umechanganyikana na damu kwa mbali. Sasa kama ni mwanaume umeshafikia hatua hii, basi tambua kuwa hii ni hali ya hatari na ni vizuri zaidi ukachukua hatua mapema. Usiendelee kuvumilia maumivu ya tezi dume, kwani tezi dume inatibika na wapo wanaume wengi sana ambao walikuwa na changamoto kama, lakini sasa hivi wameweza kutumia matibabu sahihi na wameweza kurudi katika hali ya kawaida. Sio lazima kutibia tezi dume ufanyiwe upasuaji. Chukua hatua leo, tupo tayari kukusaidia. Like na kushare video hii kwa wanaume wengine ili wapate taarifa, lakini pia waweze kuchukua hatua ili kuokoa afya za tezi dume zao.